Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Chama cha Mapinduzi mlioko hapa na viongozi wote, leo tumempokea rasmi mbunge aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi na Halmashauri Kuu ya Taifa kupeperusha bendera jimbo la Tarime Vijijini. Leo anaenda kuchukua fomu, lakini baada ya hapo taratibu nyingine zitaendelea. Nataka niwaambie wana Tarime kwa majimbo yote mawili, jimbo la Tarime Vijijini sina wasiwasi kwa Mheshimiwa Waitara, lakini pia jimbo la Tarime Mjini ameteuliwa Mheshimiwa Esther Matiko, naye sina wasiwasi. Ubunge ni wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndicho kinachosimama kwa wananchi kuomba kura na kuitangaza ilani yake, na hawa ndio tumewatuma ili waende kuishika ilani hiyo kuhakikisha kura za Dr. Samia Suluhu Hassan zinapatikana jimbo la Tarime Vijijini, lakini pia kura za Dr. Samia Suluhu Hassan zinapatikana jimbo la Tarime Mjini. Nataka niwaambie, kwa sababu Waitara ni namba 9, tumemvalisha jezi namba 9, atashambulia kona zote kuhakikisha sisi tunapata ushindi. Lakini kupitia hadhara hii nataka niwaambie wana CCM wote, ni kipindi cha kuwa pamoja. Tunaenda kucheza mpira tukiwa na timu moja, tunaenda kucheza mpira tukiwa na mwamuzi mmoja ndani ya CCM. Tunaenda kucheza mpira tukiwa na jezi zinazofanana, maana ndege wafananao huruka pamoja. Kwa hiyo niwaambie wateuliwa wawili walioteuliwa wilaya ya Tarime ni wagombea imara, wanakubalika, na msubirie ushindi wa Chama cha Mapinduzi kwenye majimbo yote mawili, kwa maana jimbo la Tarime Vijijini yuko Waitara na jimbo la Tarime Mjini hapa yuko Mheshimiwa Esther Matiko. Ni mwanamke imara, shupavu, anayejielewa na anaweza kuipeperusha vyema bendera ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimemwamini na sisi hatuna budi kufanya nini? Kumwamini. Mheshimiwa Waitara, mimi nakuamini sana. Nenda ukapeperushe bendera hiyo, sisi tutakuwa pamoja na wewe na makundi yote. Sasa ni wakati wa kuvunja makundi yote. Sasa hivi kundi lililopo ni kundi la Mheshimiwa Waitara Tarime Vijijini. Najua kulikuwa na makundi mbalimbali, yalikuwa makundi sio mawili sio matatu. Baada ya uteuzi wa Mheshimiwa Waitara, makundi yote kwishe, tunabaki na kundi moja la Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara. Waitara oye!
Oye! Balozi Nchimbi oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, ndugu katibu wa chama wilaya na viongozi mliopo hapa wote, wasalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza namshukuru Mungu kupata fursa kusimama hapa na kuona kusalimiana, naomba tupungie mkono. Asanteni sana. Sasa kwa sababu tuna muda mfupi, tunatakiwa tuwahi Nyamwaga. Tunaye Mheshimiwa Gati Chomete, mbunge wa mkoa wale wawili pamoja na Agnes Marwa awapungie mkono. Lakini kama nilivyosema, katibu wa wilaya, naomba tusikilizane kwanza. Iko hivi, inawezekana kabisa kulikuwa na mabonde na milima, uongo kweli? Inawezekana kabisa kulikuwa mapambano ya muda mrefu katika wilaya hii na katika jimbo la Tarime Vijijini, si ndio? Lakini ambacho tulitaka sisi na hasa mimi ndugu yenu ni kwamba kura zijae kwenye sanduku niongoze, na nikaongoza, nipigeni makofi. Jambo la pili ambalo mimi nilitaka na kuomba sana kwa Mungu, Mungu anibariki, ni kwamba baada ya kuongoza kura, vikao vya maamuzi ya mwisho viniteue Na kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na kamati kuu anayoongoza yeye na neki ya Chama cha Mapinduzi, mimi ndio nimeteuliwa kupindisha kwenye CCM Tarime Vijijini. Hayo mambo mawili yametimia kwa mapenzi ya Mungu. Uongo kweli? Kilichobaki sasa, yule ambaye aliniunga mkono, aliyenipigia kura na ambaye hakunipigia kura, na sasa wana CCM na wananchi wote, twendeni mkajaze kura ya kutosha kwangu tarehe 29 Oktoba. Jazeni kwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi Tarime Vijijini, jazeni maradufu kwa Mama Samia kwa kazi nzuri ambayo endelea kufanya. Na kama alivyosema katibu wa wilaya, niseme tu kwamba mimi ni mwenyeji wa wilaya hii na sasa ni chifu wenu. Uongo kweli? Nataka niwaahidi wananchi wa Tarime Vijijini, heshima ile mlionipa, nafikiria mpaka sasa namna kuilipa sijapata majibu. Nitailipa kwa nguvu zaidi ya zile ambazo zimepita miaka 5 iliyopita. Lakini jambo kubwa, tutatafuta kura za Chama cha Mapinduzi Tarime Vijijini nitakuwepo, Tarime mjini hapa nitakuja, Serengeti nitaenda, Rorya nitaenda, Bunda nitaenda, kwa maana ya Bunda Mwibara na Bunda vijijini, nitaenda Musoma vijijini, nitaenda kule Ilemela, nitaenda Nyamagana, nitaenda Kivule, nitaenda Ukonga, nitaenda kila mahali. Uchaguzi huu wa mwaka huu ni uchaguzi wa kuonyesha uwezo wetu wa kushawishi ili Daktari Samia apate kura za kutosha, na tunaambatana na mgombea mwenza ambaye ni zao la mmoja wa vijana ambaye tuko naye, Balozi John Nchimbi Daktari. Piga makofi kwa Mheshimiwa mgombea mwenza. Kwa leo nilikuwa nawasalimia kwamba hayawi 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 hayawi, acha tusimalize uhondo. Nimejipanga kupiga namba zote na majimbo yote katika uchaguzi huu. Sasa niombe mwongozi msafara, hapa ni mwendo wa kasi mpaka Nyamwaga kuvuta fomu, na tukishavuta fomu pale sasa hatuna sababu ya kupanda magari, ni mguu kwa mguu mpaka Kangaliani. Pale leo ni mkesha, asiye na mwana ataraka jiwe, ngoma imeongea kule juu. Asante sana, na kesho nimeona Isa Matiko anakuja kuchukua fomu, tutakuwa naye tutamsindikiza ili tuunge mnyororo wa Chama cha Mapinduzi, na maamuzi ya chama lazima yaheshimiwe. Tunaiunga mkono. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Safari Nyamwaga, safari Kangaliani.
Wewe ni 10. Wewe ni 10. Hey. Sasa nimwambia Mata.